Fahamu kwamba dira ya serikali yetu ni kuhakikisha kila Mtanzania anashiriki katika michezo. Na sambamba na hilo, che yake namba C yake, Mheshimiwa Rais wetu ametoa maagizo, mnafahamu, kwa ngazi za serikali zote, ngazi za mikoa, ngazi za wilaya mpaka ngazi za chini, kwamba kwa Watanzania kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi lazima tushiriki katika mazoezi. Ninyi mko vyuoni mnafahamu, hivi sasa tunashirikiana na TAMISEMI, tunashirikiana na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba hata ninyi wanavyuo na wanafunzi katika shule zetu mnashiriki kufanya mazoezi, lakini pia mnajenga afya zenu, mnajenga mahusiano mema, mnalitumikia taifa hili mkiwa vijana wenye nguvu na afya njema kupitia mazoezi na michezo. Kwa ndugu zangu, jioni ya leo nimekuja kuzindua michezo hii, lakini nimekuja kuwaletea ujumbe wa serikali yetu chini ya viongozi wetu wakuu kwamba dira yetu ya serikali yetu chini ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaenda nayo ni watu washiriki katika michezo, lakini pia katika mazoezi kujenga afya zao. Ndugu zangu, nafahamu mna mengi ya kufanya, mmesafiri wengine mmechoka huko mlikotoka, mnahitaji kupumzika ili mjipange kwa ajili ya ushindi, muweze kushinda na kuleta heshima katika vyuo vyenu. Nitoe rai kwenu, mnapokuwa hapa UDOM muendelee kutoa ushirikiano kwa viongozi waliopo na wanachuo walioko hapa, mshiriki katika michezo hiyo. Lakini pia zaidi amezungumza dini wetu hapa kwamba asiyekubali kushindwa pia sio mshindani, sivyo? Kwa hiyo utakapokuwa umeshindwa, basi uamini kwamba iko siku nyingine pia utaweza kufanyaje? Kushinda. Cha msingi tujitahidi tushiriki, lakini pia watakaoshinda tuwatakie kila laheri, na pia viongozi wangu wa TUSA niwatakie kila laheri katika mashindano ya East Africa ambayo mnategemea kuyafanya Uganda mwakani, Mwenyezi Mungu akitujalia, na niwahakikishie kwamba tuko pamoja, serikali yetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan tuko pamoja, na hata popote mnapokwama tunaendelea kushauriana ili haya yaweze kufanyika. Na mnafahamu hivi tunapoongea taasisi yetu ya Bunge iko Arusha ikishiriki katika mashindano ya East Africa, na mnafahamu wanafanya vizuri sana. Juzi nilikuwa nashuhudia mchezo wa mpira wa pete, magoli yaliyofungwa pale ni ya kutosha kwa wenzetu wa Kenya. Ndugu zangu, kama wabunge sisi, mama zenu, dada zenu, wazee wenu, tunaweza tukawafunga nchi zingine, ninyi itakuwaje? Si ni zaidi? Kwa hiyo niwatakie kila laheri katika mashindano haya. Na mwisho nitoe rai kwa vyama vyetu vya michezo kote, iwe ni mchezo wa mpira wa miguu, mpira wa pete, kama ni riadha, kama ni michezo mingine, waweze kushiriki katika michezo hii. Nimejulishwa pia wataalamu wao wameshiriki pamoja na kamati wakitoa technical support. Lakini sasa kwa kuwa michezo hii lengo pia ni kuibua vipaji, basi washiriki. Kwa nini washiriki? Washiriki kwa sababu Watanzania wanafahamu tuna vipaji vingi. Watanzania wanatamani timu zetu, vilabu vyetu wachukue vipaji kutoka huku chini ambako vijana wetu wa Tanzania wanashiriki katika michezo. Kwa hiyo kama ni TFF, kama ni Chaneta, kama ni chama cha riadha, kama ni chama cha ngumi, kama ni chama gani, basi wahamie Dodoma. Hili jambo si jambo dogo. Hao wako chini yetu, waje wachukue vipaji. Tutegemee kuwa baada ya mashindano haya kuna wanavyuo wamepata nafasi ya kusajiliwa katika timu zetu za taifa, wamepata nafasi ya kusajiliwa katika timu zetu zinazocheza katika ligi kuu, wamepata nafasi ya kusajiliwa katika timu za kitaifa. Hatutocheza tu tukaishia hapa UDOM. Maanake vyombo vyetu, vyama vyetu vitakuwa vinashiriki vikiwaangalia, na mwisho wa siku unaweza ukashangaa umesajiliwa na umepata ajira. Kwa hiyo mkajitokeze, mkafanye kwa bidii michezo, na mwisho wa siku serikali yenu chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia vyombo vyake watashiriki hapa tukipick vipaji mbalimbali, na lakini pia michezo hii inakuwa fursa kwa vijana wetu. Michezo hii inajenga mahusiano mazuri, michezo hii inawajengea afya njema, michezo hii inawasaidia wao kupata ajira.
Na kwa kumalizia, sio tu kwenye vyuo mnapambana kucheza, lakini chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sasa tumeanzisha shule za O level pamoja na A level zaidi ya 56 ili wadogo zenu wanaokuwa wanacheza huko kwenye ngazi za chini kwenye shule za msingi na sekondari wa specialize kwenye shule ambazo tumezi identify kwa kila mkoa si chini ya shule mbili, ili na wao waendeleze vipaji vyao. Wanapokuja vyuo vikuu huku basi wanaendeleza. Mwisho wa siku Tanzania yenye vipaji na watu zaidi ya milioni 60. Tuwa prove wrong dunia kwamba sisi hatuna vipaji na hatuna watu ambao wanaweza wakashindana wakashinda kimataifa. Kwa ndugu zangu, tuko pamoja, na naomba nihitimishe kwa kusema kwamba leo furaha kubwa sasa kutangaza kwamba michezo ya TUSA mwaka 2021 imefunguliwa rasmi. Na Mungu ibariki Afrika, na Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TUSA na Mungu ibariki UDOM, ili tuendelee kushirikiana. Asanteni.